Kila mtu katika wakati fulani wa maisha yako unaweza ukapitia hali ya maumivu. Maumivu haya yanaweza kusababisha na vitu vinavyotokana na mahusiano, yanaweza kusababisha kwa kazini ulipo, pengine kwa sababu ya mahusiano na bosi au na wafanyakazi wenzako. Inaweza ikawa ni jambo la kifamilia au kwenye biashara au kutokea kwenye marafiki zako. Na mara nyingi tunapopitia katika maumivu huwa tunafikiri kwamba kazi pekee ya maumivu ni kuja kutufanya tujisikie vibaya au kupata ile maumivu ya ndani ambayo tunasikia. Lakini ukweli ni kwamba kuna faida kubwa sana ambazo zimejificha katika maumivu. Na ndio maana leo nataka tuangalie faida kubwa tano ambazo zimejificha katika maumivu yote ambayo umewahi kuyapitia au ambayo sasa hivi unayapitia. Kwa maneno mengine, kwenye kila maumivu kuna somo na kuna faida. In every pain there's a lesson and there's a profit in it. Cha kwanza kabisa ambacho kinakusaidia sana unapokuwa unapitia kwenye maumivu au faida iliyojificha kwenye maumivu ni kwamba inakupa umakini zaidi. Maumivu yanakuja kukuamsha umakini wako kuhusiana na jambo fulani. Wakati mwingine unaweza umepitia maumivu kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unaamini watu kwa haraka. Wakati mwingine umepitia maumivu kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa uko makini kufuatilia taarifa fulani fulani. Kwa hiyo kila wakati unapopitia maumivu yanakupa namna ya kuwa na umakini zaidi katika mambo fulani. Ndio maana ukifuatilia watu ambao waliwahi kutapeliwa si rahisi watapeliwe tena kwa mara ya pili, kwa sababu imewapa umakini. Wanakuwa na maswali zaidi, wanaangalia kwa jicho la pili la tatu zaidi, wanajaribu kutafuta taarifa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kila maumivu yanakupa umakini. Sehemu yoyote ambayo uliumizwa inakupa namna fulani, kama taa inakuwa inawaka kwa haraka. Ndio ile msemo wa Kiswahili ambao wanasema kwamba mtu aliyeuma na nyoka hata akiona nyasi huwa anashtuka. Kwa faida mojawapo ya maumivu ni kukupa umakini. Ndio maana mtu ambaye alishakuumizwa kwenye mahusiano anakuwa makini sana, anajaribu kuangalia dalili fulani, akiziona anasema hii mbona kama yale maumivu ambayo niliyapata yanataka kujirudia kwa namna nyingine. Kwa hiyo inakupa umakini. Lakini faida ya pili ni kwamba maumivu inakusaidia kuwafahamu watu ambao wanakuzunguka. Na hii unawafahamu kwa namna mbili. Kwanza, unawafahamu watu ambao wanaweza wakawa ni chanzo cha wewe kuingia kwenye matatizo, kwa sababu kuna watu ambao wameingia kwenye maumivu yaliyosababishwa na watu wengine. Kwa hiyo inakusaidia kuwajua kwamba ni watu gani ambao wanaweza wakasababisha maumivu au matatizo kwenye maisha yako. Lakini eneo lingine ambalo inakusaidia kufahamu watu kwenye maumivu ni kwamba unapokuwa kwenye maumivu, kuna aina ya watu utashangaa ulikuwa unawahesabu kama ni watu wako wa karibu, lakini hawapo tena, au ni watu ambao ulikuwa unafikiri wangesimama na wewe, unashangaa hawajasimama na wewe tena katika hali yako ya maumivu. Kwa hiyo maumivu yanakusaidia pia kuchuja aina ya watu ambao unaweza uka count on them, watu ambao unaweza ukasema hawa naweza nikawahesabia kama sehemu ya muhimu ya maisha yangu. Jambo la tatu au faida ya tatu iliyojificha kwenye maumivu ni kwamba yanakupa mwelekeo mpya wa maisha yako. Unajua kuna watu wengi ambao maisha yao yalichukua mwelekeo mpya baada ya kupitia kwenye maumivu. Kuna watu ambao baada ya kupitia maumivu ya kimahusiano walichukua maamuzi ambayo leo yamewabadilisha kabisa. Kuna watu ambao baada ya kupitia maumivu pengine ya kupoteza vitu katika biashara au kufukuzwa kazi yakawapa mwelekeo mpya wa maisha. Wengine wakaenda kufungua ofisi zao wenyewe, wengine wakaanzisha biashara tofauti na ile ya kwanza. Na ukiwauliza watakwambia kama nisingepitia ile changamoto ya kwanza basi leo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo kuna wakati maumivu yanakusaidia kufanya maamuzi ambayo katika hali ya kawaida usingeweza kuyafanya. Kwa hiyo unapoyaona maumivu jiulize, na unajua kanuni ya maisha iko hivi, kama maumivu yatakuja leo na ukashindwa kuchukua hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa, ambayo ndio sababu yale maumivu kuja, basi maumivu yatajirudia, yatajirudia mpaka utakapojifunza somo linalotakiwa ili ufanye maamuzi sahihi yatakayokupeleka kwenye mwelekeo ambao ni sahihi. Inawezekana maumivu ambayo yanajirudia sana kwenye maisha yako ni kwa sababu bado hujachukua uamuzi wa kuelekea kule ambako unatakiwa kuelekea. Jambo la nne ambalo unatakiwa kuelewa au faida nne iliyojificha ni kwamba yanakudhihirishia udhaifu wako. Tunasema yanakusaidia kujua where are you vulnerable. Kila mtu kwenye maisha yetu kuna wakati unaweza ukajiona uko perfect, ukajiona ni mtu mwenye nguvu, ukajiona ni mtu mkamilifu, ukajiona ni mtu ambaye umekamilika kila sekta. Lakini maumivu yanapotokea ndipo yanakuonyesha kwamba wewe ni dhaifu kiasi gani. Unakuja kugundua kwamba kumbe bado unahitaji watu wengine ili uweze kusonga mbele. Unagundua kwamba kumbe sio hodari kama ulivyokuwa unafikiri. Kuna eneo ambalo ukiguswa unapata maumivu, kuna eneo ambalo ukiguswa linakuponda ponda, kuna eneo ambalo ukiguswa linakufanya ujione ni mdhaifu. Kwa hiyo hii inakusaidia kujua Maeneo ambayo unahitaji msaada kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo unapopitia katika maumivu ni wakati mzuri sana wa kujitafakari, kufanya self analysis ya kukusaidia kujua kwamba ni maeneo gani ya maisha yako ambayo hasa unahitajika kujijenga zaidi. Kwa sababu kumbuka, kuna wakati kama hujapitia hali fulani, ni rahisi sana kuwaona wengine ni wadhaifu, ni rahisi sana kuona wengine kwamba hawako strong, lakini wewe unapopitia ndio unagundua kwamba aisee, kumbe hata mimi nikipitia katika hali hii ndivyo hivi ambavyo inakuwa. Unajua zile kuna wakati unalaumu mtu unasema yani unaye changamoto kidogo imekuwa hivi, changamoto kidogo amekata tamaa, lakini wewe ukipitia sasa ndio inaanza kukuonyesha kwamba kumbe hata na wewe una udhaifu katika hayo maeneo fulani fulani. Lakini jambo la mwisho au faida ya mwisho ambayo imejificha katika maumivu ni kwamba inakusaidia kufanya maamuzi. Kuna maamuzi katika maisha hawezi kuja hivi hivi, yanakuja baada ya kupitia maumivu makali sana. Kuna watu ambao wanajua mahali walipo sio sahihi. Kuna watu wanajua kabisa mahusiano walionayo hayako sahihi na hayatawafikisha kokote kule. Kuna watu wanajua kabisa kuna jambo wanatakiwa kulifanya, lakini kila siku wanagairisha, kila siku wanagairisha. Sasa moja ya kazi ya maumivu ni kuja kukulazimisha kufanya maamuzi ambayo katika hali ya kawaida usingeyafanya wewe mwenyewe. Kwa maumivu tunasema yanakuja kukupush, yanakuja kukufanya ufanye yale maamuzi. Nakumbuka kuna maamuzi ambayo yamefichwa katika muda. Usipoyafanya kwa wakati yanakuvuruga kabisa ratiba ya maisha yako. Kwa hiyo maumivu Mungu anaruhusu yaje kukusaidia kufanya maamuzi haraka ili upate ujasiri useme kwa kweli enough is enough. Ili ukifanya yale maamuzi basi na maisha yako yanachukua mwelekeo mwingine. Sijajua kama katika maisha yako umeshawahi kupitia hali ya maumivu na ukaona kuna faida yote ambayo imepatikana katika hizi. Ningependa utushirikishe, uniandikie hapo chini kwenye comment ili na mimi niendelee kushauri zaidi na familia yetu hapo YouTube iendelee kufaidika zaidi na experience zetu. Lakini usisahau, kama unahitaji vitabu vinavyoweza kukusaidia zaidi kwa kujifunza, unaweza ukatumia namba zinazotokea hapo chini ili uweze kuviagiza na ubadilishe maisha yako. See you at the top.